Kwa niaba ya
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla mwenyekiti wa chama, nimeingia hapa nimekaribishwa na bango la wauza matunda wana neno lao. Labda tungesikia hilo neno alafu tukaendelea.
Sawa, Mheshimiwa Rais.
Aje mmoja aseme kwa ufupi tusikie hilo neno.
Mama Samia, Rais wetu, apate baraka zote na ulinzi wa Mola.
Asalamu alaikum wa Tanzania. Nimesimama hapa nikiwa kama mjasiriamali, mfanyabiashara ndogo ndogo soko la Mawenzi. Tuna changamoto na soko la Mawenzi katika eneo la halmashauri ya manispaa. Lile eneo tuko nalo muda mrefu tunafanya biashara, lakini tunatokea muda mrefu sana kusumbuliwa, na kama ilikuwa tunalipa kodi ya usahihi kwa ukamilifu kwa halmashauri ya manispaa, lakini tangia mwaka jana mpaka na mwaka huu pia imetokea changamoto kama mheshimiwa kuwatoa mkurugenzi na mkuu wa wilaya kuto kusimamia zoezi letu la soko la Mawenzi. Tukilalamika sana, lakini bado hatusikilizwi. Tumesema kwamba eneo la posta limepakana na eneo la soko la Mawenzi, lakini mwekezaji kama posta muda mrefu, miaka mingi, hakuna alichokiwekeza. Tunaomba mtufikishie kero yetu kwa mama Mheshimiwa Samia Suluhu, kama ikiwezekana kubatilisha ardhi hii. Wananchi wake tuna hali mbaya ya maisha, hatuna kwa kwenda. Huko mnakotaka kutupeleka, si rafiki mazingira ya biashara zetu. Wahitajiwa wengi tushakuwa wananchi, tunategemea utafutaji wetu mdogo mdogo katika eneo la soko hili. Ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanakuja wanatutishia kutufungia soko na bidhaa zetu si za kuoza, kutuwekea uzio wa mabati. Tumesema kweli jamani, mtuogopi sisi, hata Mungu hamuogopi. Mvua zinanyesha masika, mnataka kutufungia biashara zetu zioze, mtupeleke wapi? Tunaomba jamani, sisi ni binadamu kama binadamu wengine na tuna haki. Mtuliangalie hili swala. Posta ndio ni haki yao, lakini na sisi pia ni binadamu. Tangu tuko hapa posta hajafanya kitu chochote, na sisi tupo hapa kwa muda mrefu, mnashindwa kutuombea.
Tumekuelewa. Tumekuelewa. Tumekuelewa.
Tunalia, tunalia mpaka tupeleke sehemu si mazingira rafiki ya biashara zetu, tunaua mitaji.
Tumekuelewa. Tumekuelewa. Tumekuelewa kijana. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya.
Nchi ameibeba na tunaenda uongozi wake.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiwa pia mwenyekiti wa CCM Taifa, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, karibu manispaa ya Morogoro. Hali ya kisiasa katika wilaya hii ni nzuri sana. La pili, ninaunga mkono yote aliyosema mkuu wetu wa mkoa juu ya manispaa, lakini niseme maneno mawili tu ambayo ameyaacha. La kwanza, viwanda. Mama, kati ya viwanda zaidi ya 10 vinavyofanya kazi sasa ni viwanda vitatu: Polytex, kiwanda cha mchele Muliza, pamoja na kiwanda cha magunia. Canvas haifanyi kazi, ceramic haifanyi kazi, Moroshu imekufa, Moploko haifanyi kazi, tumbaku kiwanda kimefungwa, Mazava kilichokuwa kinachukua wanawake 99% na chenyewe kimefungwa. Vijana hawa wote walikuwa wanapata ajira kupitia viwanda hivyo. Mama, ninakuomba sana, kama ulivyo mama kwenye malezi, vijana hawa wapate ajira kwenye viwanda vile.
Mambo yangu makubwa ni hayo tu. Kuna methali inasema, ukienda kwa jumbe kamalize, mimi nimalizie kwa ajira. Kila mmoja apate mkate wake kutokana na kwenye ajira. Kingine mama, niombe, tulipata ajali mbaya ya moto pembeni hapa mita kama 100. Kubwa ni kupitisha magari ya mizigo mikubwa katikati ya mji. Mama, ninakuomba barabara ya mizigo mikubwa kwa uwezo wako ipite pembeni, ijengwe nyingine ya kwenda Dodoma na kwenda Iringa kwa ajili ya magari makubwa tu yanayobeba mizigo mizito, mafuta na vitu vingine. Ile mizigo ambayo inakwenda mikoa mingine na nchi nyingine isipite katikati ya mji wetu. Mama, asante sana, ninakushukuru. Karibu manispaa ya Morogoro. Mwenyezi Mungu akutangulie kwa yote.
Morogoro oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama mkoa, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wabunge, wakuu wa wilaya na wote mliopo, wananchi wa Morogoro, asalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nimekuja Morogoro kwa kazi maalumu ya mkutano utakaofanyika kesho wa kina mama wa Kikristo. Lakini nikasema nisimame niwasalimie. Hii bado sio ziara, nimesimama kuwasalimia. Nikipata muda kama ilivyoombwa nitakuja kwenye ziara ndani ya mkoa wote wa Morogoro. Lakini nizungumzie tu yale ambayo yamesemwa hapa. La kwanza ni la maji. Mkuu wa mkoa amesema vizuri kwamba kwa upande wa maji serikali inafanya jitihada. Tunajua kwamba upatikanaji wa maji ndani ya mji wa Morogoro ni nusu, nusu wanapata, nusu bado. Kwa hiyo tunafanya jitihada zote kuhakikisha tunatafuta vyanzo vizuri vya maji, tutoe maji ili tuweze kusambaza maji kwa wananchi. Na kama alivyosema, fedha zimeletwa, hatua zimeanza kuchukuliwa. Lakini jengine tunalofanya, tumeangalia, Wizara ya Maji imeangalia chanzo chenu cha maji ambayo ni bwawa la Mindu. Na tumeona kwamba kwenye bwawa lile tope zimezidi kuliko kiwango cha maji. Kwa hiyo tumetafuta fedha ya kwenda kusafisha bwawa ili maji yawe mengi zaidi kuliko tope, na maji yale yaweze kupigwa na kwenda kusafishwa na yaende kwa wananchi. Lakini pia tumegundua pia ndani ya Morogoro kutoka kwenye bwawa pale maji yakipigwa kuna mabomba kupasuka kutokana na pressure. Na pressure ile maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba maji huku mwisho yanakokuja hayajaungwa kwa wingi sana, pressure inakuwa kubwa, mabomba yanapasuka. Niwaombe ndugu zangu wa Morogoro, maji yapo si ya kutosha, nusu, lakini yatumike ili mabomba yale yanapopasuka. Ni rahisi kusema kwamba mabomba ni mabovu, lakini mabomba si mabovu, tatizo ni pressure ya maji inakuwa kubwa, kule mwisho yanakotumika yanatumika machache sana. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye hilo. Lakini swala la pili ni swala lililozungumzwa hapa, ni swala la ardhi, kwamba karibuni hapa serikali tulifuta mashamba kule Kilosa, lakini niombe sana uongozi wa mkoa, yale mashamba yalofutwa yende yakagawiwe kikweli kweli kwa wananchi. Lakini si tu kwa wananchi, nataka kuwapa taarifa kwamba sasa hivi ndani ya nchi yetu tunapokea wawekezaji wengi katika sekta ya kilimo, wanataka ardhi kubwa za kilimo. Sasa ukichukulia mashamba ambayo yamefutwa Kilosa yangeweza kufaa Kuwapa wawekezaji wakalima kwa kilimo kikubwa. Kwa hiyo kuwapa wananchi si tatizo, kwa sababu mwekezaji atakapokuja atazungumza na wananchi, labda waweze kumpisha kwa masharti watakayokubaliana na maeneo yale yatumike kwa kilimo kikubwa. Niombe sana, gaweni mashamba, lakini mengine bakisheni kwa ajili ya kilimo kikubwa cha uwekezaji.